Hiyo nafikiri ukitizama performance ya Simba wanastahili kushinda. Jinsi walivyocheza, connection walikuwa wanakimbia. Ukiangalia mchezo ule uliocheza Ivory Coast mara ya mwisho kulikuwa kama pace iko chini kidogo, lakini leo kulikuwa na pace hali ya juu sana, wakipata mpira wanakimbia, wanafungua nafasi. Kwa hiyo nadhani wamecheza vizuri sana. Galaxy nadhani watakuwa wanajiuliza kitu gani kimewapiga. Nafikiri watakuja kushtuka watakaporudi Gaborone.
Kikeke, unajisikiaje leo kwa ushindi wa leo wa 6-0?
Furaha sana, furaha kubwa sana, na hii tu sio kwa Simba peke yake, lakini ni hata kwa taifa zima. Kusema kweli, nimesema kwamba taifa lilikuwa linahitaji habari njema na Simba imeweza kudeliver habari njema, kwa sababu tumepitia habari nzito kidogo hivi karibuni. Kwa hiyo habari kama hizi zinanyanyua mioyo na kuleta furaha tena sio kwa wachezaji peke yake, lakini kwa mashabiki na taifa kwa ujumla.
Kichapo cha leo ni katika ile sehemu ya kulipiza kisasi.
Theme ya leo, kauli mbiu ilikuwa ni kulipiza kisasi. Nadhani kisasi kimelipwa, tumelipa na faida juu. Kwa hiyo nafikiri tuko sawa kabisa, tufurahi
Salim, kutokana na kiwango ambacho kimeonyeshwa na Simba leo na kushinda ushindi mnono kabisa, inaweza kuwa na msimu wa kwanza wa Simba kufika hatua ya semifinal.
Okay, shukrani.
Kabisa, bila shaka yoyote. Nafikiri kitu ambacho kitatokea hapa ni kwamba Benchika na timu yake yote wataanza kujenga msingi kutokana na hii performance. Na imani yangu kwamba Simba itakwenda mbali, na hata watani wetu pia watakwenda mbali. Kwa hiyo nafikiri kwa performance kama hii inaonyesha kabisa kwamba watu walikuwa wanasema kwamba Simba inasuasua, lakini ukiangalia jinsi walivyocheza hii leo inaonyesha kabisa kwamba wakitaka kutana, wakitaka kucheza mpira, mpira unaweza kuchezwa
Tanzania ndio timu pekee ambayo imeingiza timu mbili katika fainali ya mabingwa barani Afrika msimu huu.
kabisa.
Hii inaongea nini katika maendeleo ya mpira?
Hii ni statement kubwa sana, statement kubwa sana Afrika Mashariki, statement kubwa sana kwa bara zima la Afrika na pengine hata duniani. Kwa hiyo inaonyesha jinsi soka letu linakwenda wapi, inaonyesha jinsi gani ligi yetu viwango vimepanda. Kwa hiyo nafikiri ni jambo zuri sana kwa kutangaza sio soka la Tanzania peke yake, hata nchi yenyewe, na kuvutia wawekezaji zaidi kuja kwenye ligi yetu, lakini vile vile kuvutia pia wachezaji wa kimataifa kutaka kuja kucheza hapa kwetu, lakini pia inatoa changamoto kwa wachezaji wa kwetu hapa kuweza kucheza katika viwango vya hali ya juu kama hiyo. Kama unaweza kutoa timu mbili zikaingia kwenye Champions League quarter finals, maana yake kila mtu anataka kucheza katika michuano hiyo mikubwa ya Afrika.
Kauli ya Simba.
Kikeke, labda kwa jinsi unavyoona Simba ya sasa, endapo ikija ikitokea kukutana na Yanga hata katika ligi, unaiona ina mabadiliko?
Kama performance itakuwa kama hii, nafikiri tutapata mchezo mzuri sana tukikutana na watani wetu. Mara mwisho lakini nafikiri jinsi leo timu ilivyo click, jinsi leo timu ilivyoonana, kama wataendelea kucheza kwa kiwango kama hiki, nafikiri Simba itakuwa tishio sana. Yeah.
Swali langu la mwisho, Pacome au Chama?
Mimi sitaingia kwenye mgogoro huo. Chama ni Chama, Pacome ni Pacome. Kila mtu ana timu yake, kila timu ina mfumo wake. Kwa hiyo nafikiri Chama, Prime Chama unamuona, na Pacome ni mchezaji mzuri vile vile. Kwa hiyo kila mmoja anacheza kwenye timu yake. Ukiwa swap huwezi kujua performance zao zitakuwaje. Kwa hiyo nafikiri kila mchezaji na timu yake, na anacheza kutokana na formation ya timu. Yeah.
Salim, swali la mwisho. Kutokana na Simba ilivyocheza leo, inaonekana rhythm ya mchezo flow ya hali ya juu kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Yes. Yeah, kuanzia dakika ya kwanza kabisa.
Hii kauli ya kwamba wachezaji wa Simba ni wazee bado ina stand baada ya
Hapana, ukitizama kusema kweli umemwona nani mzee leo? Kwa hiyo nafikiri mara nyingi ukitizama kunakuwa na vitu pengine ndani ya timu ambavyo vinafanya watu kidogo wanakuwa wanajivuta, lakini imeonekana kabisa leo jinsi Simba wakiamua kucheza, kusema kweli wanacheza mchezo mzuri, na hiyo imeonyesha hata leo. Unajua usiweze kuita mchezaji yote mzee. Angalia Cristiano ana karibu miaka 40 na anacheza mpira. Kwa hiyo nafikiri age ni takwimu tu, na nadhani mwalimu anastahili pongezi na wachezaji kusema kweli wameweza kuturn up na kuonyesha kwamba wana uwezo wa kucheza hivi. Kwa hiyo nafikiri mashabiki wanatarajia sasa kila game performance iwe kama hii na isipungue hata kidogo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Keke, man of the match unampa nani katika mchezo leo?
Kwangu mimi nitampa Chama, nafikiri ametoa assist mbili na amefunga, kwa hiyo nafikiri yeye leo alikuwa outstanding. Wachezaji wote kusema kweli wameperform zaidi ya 8 ya 10. Kwa hiyo lakini Chama kusema kweli nafikiri leo ameonyesha Chama, prime Chama. Kwa hiyo hongera kwa
Mamelodi, Al Ahly na ambao wako tayari wameingia kule, ndio kuna possibility ya kukutana nao. Ungetamani Simba kukutana na nani?
mimi unajua unapocheza katika michuano mikubwa kama hii huchagui timu, kwa sababu unafika hapo kwa sababu unastahili kufika hapo. Kwa hiyo yeyote atakayekuja kucheza na sisi, nafikiri Simba itakuwa tayari, hauchagui timu gani ya kucheza nayo. Kwa hiyo nafikiri Simba wakiendeleza mchezo huu jinsi wanavyocheza, hata aje nani kusema kweli.
Shukrani.
Asante sana.